Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea iliyo trend mtandaoni kuhusu baby mama wa Mose Iyobo amekanusha tuhuma za Mose Iyobo kutomhudumia mwanaye bana, mwanaye baby mama huyo Jedi bana amekanusha bana tuhuma ambazo Mange Kimambi aliziposti katika mtandao wake, ile app yake bana, kwa Mose Iyobo bana hamhudumii mwanaye,
Amhudumii mtoto wake.
Hamhudumii mtoto wake bana. Mose Iyobo bana, mwanadada huyo kaja na kusema hivi, Mose Iyobo hajamtupa mwanaye, yani hajamtenga mwanaye, yani hatoi matumizi kama Mange Kimambi alivyozungumza kuwa Mose Iyobo bana kamtenga mwanaye bana. Damange, habari nyingine uwe unazithibitisha kwa wahusika. Mange yani kabla hajaposti zile habari wanamuomba awe anazithibitisha kwa wahusika. Kwa hiyo angemtafuta muhusika mwenyewe akamuuliza ya kuwa hii habari inayozungumzwa ni ya kweli au la hasha. Akaendelea kuzungumza na kusema kuwa unathibitisha kwa wahusika wenyewe kabla haujaposti uongo. Mose Iyobo I handle lie. Anahudumia mwanaye, anamhudumia mwanaye tena vizuri tu, vizuri tu sana. Mungu aendelee kumsimamia ishara. Unazungumziaje hilo kuwa Mose Iyobo kumbe anaendelea kumhudumia mwanaye, lakini Mange Kimambi bana alizungumza ya kwamba Mose Iyobo kamtelekeza mwanaye.
Na ukiangalia kwamba Mose Iyobo ana watoto wangapi kwani? Ana watoto wangapi mpaka amtelekeze mwanae? Umeona, unajua kwamba hawa watu ambao wako karibu na media sana ni watu ambao hawapendi kufeli na ni watu ambao hawasapoti vitu kama hivi hapo kwamba hiki kitu mpaka kivuje.
Unaona bana, lakini mdada huyu aliendelea kuzungumza, jamani kabisa, ushuhuda ninautoa, sio kwamba miamala anayoifanya anataka iniharibie tu mwanangu akose huduma kwa babake. Maneno haya yanayozungumza bana Mange Kimambi anataka kumkosanisha yeye na mwanadada huyu bana ili akose huduma. Akose huduma. Lakini walimwengu na wenyewe walishusha vitu vyao hapa. Walimwengu walikuja wakaanza kuzungumza ya kwamba oyo Mange kazidi na minywele yako kama brashi la chooni bana, umezidi kwa umbea. Wadau bana, unaona wanaenda kumchoka.
Unajua kuna maneno hapo yamesemwa hapo kwamba ni vyema awe anauliza kwa wahusika wenyewe kwa nje na hao wanaokuwa wanamuuzia uchakubimbi huo umbea. Umeona hao wanauliza kwamba je, hii swala Kuna moja mbili tatu hivi, hii habari zenyewe.
Hii ni swala kweli?
Umeona afu yani hapo ndo anapandisha mzigo yani.
Lakini huyu hapa mwingine akazungumza, Mange leo yamemkuta ya Aristote na hapo yake yamemkuta kama ya Aristote. Kipindi cha nyuma kile Aristote paka akaiblock account yake bana. Aliblock account yake kwa sababu yalimkuta. Sasa naelewa kwa nini kila nikitaka kulipa buku katika ile app da hadi korodani
Cheza.
zinaniambia no no no, yani mpaka korodani zinamwambia no, usifanye kulipa hiyo buku, acha.
Acha.
Yani zinakuwa zinacheza cheza kule chini, unajua korodani na zenyewe huwa zinatoa majibu.
Watu tunatofautiana hisia. Kwa watu tunatofautiana hisia kwamba kuna mtu mwingine anaweza hisia zake huwa ni viungo fulani anavyovisikiza katika mwili.
Kwenye hii hapa tena Mange apigwa na kitu kizito. Tuandike kwenye app yake. Huyu hapa jamaa anasema tuandike kwenye app yake, Mange apigwa na kitu kizito, hawezi kuamka.
Ujumbe umefika. Ujumbe umefika.
Hizi ni komenti za wadau nani na zake, njoo na buku zetu leo.
Sio sisi ndio tuje na buku yake.
Lakini hii hapa leo Zumaridi kaumbuka, anachambwa kila sehemu, sio kwa Wema wala jina la baby mama. Bana, anachambwa kila sehemu, sio kwa Wema Sepetu, sio kwa baby mama wa Mose Iyobo. Leo shoga yangu anasuzwa.
Sio kwa Diva.
Yani leo shoga yetu, shoga yake na anasuzwa, yani leo wamemkalia kooni.
Leo yani hivi hapumui, hapumui.
Hapumui bana. Lakini unaona kuna umbea na uongo, ila huyu Zumaridi JR ni muongo, kila umbea anashushuliwa na wahusika. Unajua hivi huwa kuna umbea na uongo.
Kuna umbea na uongo.
Umbea upoje na uongo upoje?
Unajua kuna ule umbea kwamba mtu anaweza kaa analeta umbea lakini hakuna uongo ndani yake.
Kuwa bana fulani fulani kafanya hiki na hiki na hiki, hii ni kweli. Lakini hii unatunga mwenyewe bana.
Yaani kwamba hata yule Hata yule unayemwambia leo, yani hapo hapo ana support kwamba hicho unachokizungumza ni kweli, kwa sababu ile juzi nilimuona alikuwa 1 2 3 hivyo, umeona.
Unahisi.
Lakini kuna ule uongo kabisa, ni mpaka tu unamwambia kwamba sasa hebu ngoja kidogo hapa, nimeenda niongee na simu, kwamba anatafuta namna ya kukukwepa. Kwamba anaona kabisa huo ni uongo kwamba.
Lakini huyu hapa mwingine, da Mange app yake naona imeshaanza kutuletea danganya toto. Sasa mbona kama buku langu linaniuma, ila da Mange bwana, yani alitoa buku lakini linamuuma, yani imeshakuwa danganya toto kule.
Sasa kwamba kutufanya kama
Njoo Safi Online utapata vitu.
Vitu vyenyewe, vitu vya ukweli.
Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu kabisa pendwa ya Safi Online, naomba comment kwenye chaneli hii ya Safi Online ukigusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha kitatokea kengele. Kengele hiyo utaigusa mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kupata taarifa zetu punde tu tutakapokuwa hewani. Chao.